Mimi naitwa Elia Shadriki Schula. Kata ya Kapele, kipindi cha nyuma tulikuwa na kiongozi mmoja aliyekuwa anaitwa Eliakim Simpasa, ndo aliyepasua hii barabara. Baadaye tukafuatwa na kiongozi aliyekuwa anaitwa mbunge Siame. Hakuna alichokifanya hapa, matokeo yake ilikuwa sifuri. Mheshimiwa ndo kabisa tulijua chagua kigunzi, tukachukua betri mbili tukaweka na kigunzi katikati, tochi ikakataa kufanya nini? Kuwaka. Kwa hiyo kawa moja kwa moja tumepoteza kata yetu kwa ujumla, naweza nikasema jimbo letu. Ndio maana tuliamua sisi tuchukue mtoto wetu ndo tumweke, awezekano na yeye akaja kukumbuka kuwa kwa kweli nimetokea wapi sehemu husika, na mimi nitengeneze niboreshe kata yangu au wilaya yangu.
Sisi kilichotutoa mpaka tumutoe yule Condester ni kwamba tumeona wanawake kuteseka kwa muda mrefu. Barabara yenyewe tangu mheshimiwa mbunge Simpasa barabara ndio hivi, ndio maana tumeamua kumtuma yule mtoto wetu ili akatuwakilishe huko bungeni. Jambo lingine, wanawake kwa ajili ya kujifungua tunaomba hospitali ziboreshwe zaidi. Sisi wanawake tunapata shida, pia maji vile vile tunaomba msaada, tusaidiwe.
Sisi tumeamua kwamba mtoto wa nyumbani wenda kawa anaweza katusukuma na sisi tukawa angalau kama wenzetu wa kule mbele. Tumehangaika mno na kuteseka ndani ya wilaya zetu. Tunashukuru sana kumpata mtoto wa nyumbani. Tunasema abarikiwe, kula zote ni kwake. Wote watatu wapo kwetu, Mheshimiwa Pombe Magufuli, Diwani Simfukwe na Condester Sichalwe, wote tunawapa kula. Ni kusumbuka ambao tumesumbuka kwa miaka 15, tumehangaika, barabara hazitoshei kupita.
Kwa wananchi wa kata ya Kapele na ndugu zangu wa jimbo la Momba, ninawashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa. Ninawashukuru sana kwa vile ambavyo mnajitoa kwa ajili yangu. Wengine mnanichangia, mnanipigia simu. Hiyo inaonyesha mmekubali kunituma mimi kuwa mtumishi wenu, mtoto wenu. Na ninaomba msifanye makosa siku ya tarehe 28. Maendeleo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Na mimi niliyesimama hapa, binti yenu, mtoto wenu, nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Ninaamini nitaenda kuwatetea vyema na nitawasemea vyema bungeni ili muweze kupata maendeleo ambayo mnastahili. Ni kweli mimi ni binti mdogo na kwa mara ya kwanza kwenye jimbo letu la Momba ndio imesimamisha mtoto wa kike. Ni kutokana na changamoto ambazo nimeziona kwenye jimbo letu. Mimi nazaliwa kwenye mazingira magumu sana ambapo kuna changamoto ya barabara, kuna shida ya umeme, elimu. Lakini pamoja na hayo haimaanishi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haifanyi. Imefanya kwa uadilifu mkubwa na katika kipindi cha miaka 5 imetekeleza kwa asilimia 80. Yamkini asilimia 20 ambayo imebaki itatekelezeka katika miaka 5 hii ambayo ipo. Lakini pia viko vitu vingi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya na kama havikutimia ni kutokana katika kipindi cha miaka 10 wananchi wa jimbo la Momba walitenganisha mahusiano na serikali yao. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu mzuri wa kwenda kuiunganisha serikali na wananchi wake. Kwa miradi mingine ilikuwa inapotea kwa sababu hakukuwa na usimamizi wa karibu. Lakini kwa kuwa nimezaliwa katika mazingira haya, ninazijua shida za wananchi wa Momba, nimeziishi. Nimetembea kwenye barabara ya shida, nimelala njiani nikiwa naenda masomoni, nimelala kwenye nyumba ambazo hazina umeme, nimekunywa maji ambayo yanafanana na maziwa. Nitaenda kuwasemea vyema, sitapiga kelele bungeni tu, lakini nitakuwa mtiifu kwenye kuzisii zile wizara kuwakumbuka wananchi wa jimbo letu la Momba. Nitakuwa mtumishi mwema, nitakuwa msikivu katika kwenda kuwasemea shida zao, lakini pia nitakuwa kiongozi mwenye ubunifu, ikiwa ni pamoja na kusababisha kuwa na uwekezaji, kuwashawishi wawekezaji mbalimbali waje kwenye jimbo letu, lakini pia ni kuhakikisha kupata mpango mzuri wa biashara. Natamani kuona jimbo letu likiwa ni jimbo la kimataifa. Jimbo letu linalo fursa nyingi, tuna mpaka, tunatamani tupate geti ili na sisi tufungue fursa nyingi za kibiashara ili ziweze kusapoti shughuli zetu za uchumi, ikiwa ni pamoja na kilimo, mifugo, kama ambavyo iko pale Tunduma. Tunduma inaendelea kwa sababu pale kuna geti la SADC, na si jimbo letu la Momba tunatamani kupata geti ili kufungua mipaka ya kimataifa, kuwe na mwingiliano ili jimbo letu liweze kufanya vyema. Lakini hata katika ilani kwenye ukurasa wa 12 kipengele A kifungu kidogo cha 4 imejichanganua vyema vile serikali na mkakati wa kuboresha biashara na uwekezaji.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.